Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Shoga yangu naona unang'aa. Naona vipapo vimetaradadi, vipapo kwenye vikucha mama, vipapo vichwani mama.
Ah, sija ah ah. Aha. Mhm. Mambo brand tu hapa.
Mambo brandi.
Mambo ya Niger.
Hujarogwa.
Niger hii from Niger. Eh.
Kwa sasa hivi mipango yako from Niger.
Haka mambo brand. Hapa tena brand, huku tena from Niger. Mambo ni mabrandi tu, mabrandi basi. Mm.
Basi sawa, naona uko vizuri.
Kama namshukuru Mungu, namshukuru Allah kanifungulia mwaka vizuri.
Umejipanga.
Nina furaha kwenye moyo wangu, nina amani kwenye moyo wangu, mapenzi naona kama ndo nimeletewa mie. Ah, maana mapenzi amezaliwa Tanga, basi amesafaria amezaliwa Songea na Singida.
Iringa jamani, sisi tutafanya nini jamani?
Eh, anyo jitahidini, lakini sisi wenyewe hapa sasa hivi Tanga imehamia hapa. Hapa nakubeba na kupeleka bafuni kuoga.
Basi sawa jamani, mtazamaji wa Kitenge TV, karibu tena kwenye Gumzo Mtaani.
Mm.
Kama kawaida utakuwa na mimi Farida Mseko au unaweza kaniita Rida Baby, lakini pia nipo na Sasha mtoto wa Kishua.
Mm.
Unaona sasa mambo yalivyokuwa tofauti. Mwaka kwa Sasha umeanza vizuri kwenye swala zima la madavidavi, mupenzo, Sasha anapenda, lakini wenzio huko tena mambo yamevurugika.
Ah, Mwenzangu waka. Ah,
Watu wameanza mwaka na mambo mengi.
watajijua wenyewe unaanza mwaka na stress. Ushabadilisha mwaka dada, unaambiwa tupa stress yuko saizi kula la. Na mimi kama unavyoona ndugu yako na kuraraha. Mahaba ndio yamenikaribisha mwaka 2023. Namshukuru Mwenyezi Mungu, napendwa mpaka naumwa. Wanaumwa na waumwe, wanaotaka kujinyonga wajinyonge, lakini huu mwaka wangu mwaka wa pesa, mwaka wa mahaba, mwaka wa maendeleo.
Eh. Wewe. Au sio?
Eh.
Vitu vitatu nimependa, mwaka wa pesa na mwaka wa maendeleo.
Eh. Eh.
Maana maaba tutapambana tu. Sasa maaba anabadilika badilika.
Eh. Ah, kwangu no.
Na mtazamaji, kama kawaida tukiwepo hapa watu wa Gumzo tunakuwa na mada, na sasa hivi tumesema tunaangalia vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni vile vitu ambavyo kwenye maisha yetu ya kawaida ndio tunaoishi nayo huko mtaani kwetu, Uswahilini kwetu Sasha.
Ndio.
Na kikubwa sasa bwana nikwambie, wiki hii bwana mambo yametaradadi, yani huko mtandaoni mambo jamani ni mahusiano.
Kweli. Mm. Ah,
Kama unavyofahamu Sasha, mwezi wa pili tarehe 14 mambo Valentine shoga yangu upo.
mambo ya Valentine. Jamani, sitaki epo, sitaki baby.
Lakini mpaka hapa ninavyokuambia shoga yangu, kuna watu hawataona Valentine wala Valentino.
Sihitaji epo. Mm. Umeachika. Eh.
Upo.
Mama, kamba zimekatika.
Kama zimekatika.
Mm.
Kuna watu sasa hivi wengine vitanzi mama yani wanalindwa, wana security bodyguard wa kufa mtu muda wote.
Nakwambiaje? Yaani Rida ukisema hivyo, unajua ukimwona mtu kaachwa au kaachika afu unamkuta mtu ameamaki. Haelewi. Unajua kuna jambo. Yaani aidha bado yule mtu anampenda au yani anahisi kwamba hatopata tena mtu kama yule. Lakini umeona umeachwa au umeachikwa afu hakuna anayekuzungumzia. Lakini pia kuna vitu vingine kwa sababu hata kama issue iliyotokea juzi huko ambao sasa ndio ina trend hii wiki nzima hatuna mazungumzo, tunamzungumzia huyu mtu wetu. Mm.
Watu na nyota zao.
Watu na nyota zao na mtu ametrend, ukipita ukiperuzi huku kwenye udaku unakutana na baba, ukija huku kwenye akaunti nyingine unakutana na mama.
Mama,
Mama sasa unajua sasa mimi na watu wa kwenye mitandao walivyokuwa standby. Yaani ukishapiga tukio, mama watatafuta mpaka picha zako za ambazo wewe mwenyewe huna. Uliposti. Mimi nakwambia shoga yangu, tukikaa tukitulia, tufute vile vitibiti vitakuja kutuzalilisha. Umenielewa?
Tutafuta shoga yangu kwa mtindo huu.
Tufute vitibiti. Tukishakuja kuwa na sisi wenyewe tushakuwa mastaa, vile vitibiti vitatumika sisi kuja kutuchafua.
Wewe star mara ngapi? Sema labda uliona ule mtu mashuhuri shoga yangu, kama yule bidada hapa katikati aliolewa wa jengo jingine pale la mawingu.
Eh? Ehe. Mm. Ndio. Eh.
Unajua mimi nishangaa mbona udada kafuta vipicha vyake?
Vipi?
Kafuta vipicha na angalia mbona vyote.
Halafu mimi nachochoka, kwani mkiachana mpaka mfute picha?
Kumbe unajua ngoja nikwambie, kwenye swala la kufuta picha, unajua katika maisha mengine ya kawaida hayo tunajiachia, tuna enjoy na vi swimming tena huko tumevaa na vinguo vyetu viandawea vyetu, unajiachia.
Mm. Jamani raha.
Lakini sasa kuna maisha mengine baada ya hayo, umeona?
Mm.
Watu wengi tunatumia mitandao ya kijamii kujifurahisha wakati mwingine, umeona?
Ndio.
Lakini sasa jambo linakuja, kwa mfano labda unataka kuolewa, unataka kuchumbiwa, unachumbiwa na nani? Hapo ndo linapokuja. Sasa kwa mfano kama dada yetu wa mawingu pale, yeye alichumbiwa na mtu kidogo ambaye yuko kwenye hizi nyadhifa serikalini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alishajua na aligundua mapema inaweza kaja, maana binadamu bwana mwingine ndoa ni kitu cha heri, lakini kuna mwingine tu anakuja kufokonyoa mafaili mengine ambayo hataki inawezekana ule bwana wako hata hajayaona, anakuja kumshtua tu mambo unakuta sasa mwanaume mwingine inahitaji kifua, uvumilivu.
Mm.
Mm.
Umenielewa shogangu? Yaani mtu ambaye anaweza kuvumilia yale maovu yako au ameona kitu chochote cha ajabu akasema yale yaliyopita si mbele tugange yajayo.
Mm. Mm.
Wengine wanashindwa.
Sasa fana ah
Ndio maana watu wanafuta mafaili. Ukianza na vitu vipi unaanza na vitu vipi.
Rida, tuulizane kitu sana. Kwa nini umemkimbia mpenzi wako? Mmeondoka wote hapa safari moja. Haya, kichokufanya uvuka huko kaanza kutafuta hoteli nyingine.
Shoga yangu, kwanza unaambiwa mpenzi mwenyewe mambo yake anapenda mambo ya chini muda wote.
Mm. We Rida, hapo sijakuelewa vizuri.
Upo?
Kwa hiyo huyu bwana baada ya kufika kwako ndio umemjua kwamba huyu bwana msumbufu sana. Huku kote mlipokuwa mnakaa ulikuwa hujamjua kama msumbufu. Na baada ya kumkimbia msumbufu, mbona kuna hoteli ulionekana dada yenye nyota 5? Ulienda kufanya nini?
Unajua ngoja nikwambie Sasha kitu kimoja.
Eh? Eh.
Unajua katika kwenye hili swala kila mtu na mtazamo wake.
Mm.
Lakini anayejua ukweli kwenye mambo ya ndoa Sasha kuna vitu vingi, au mahusiano kuna vitu vingi.
Mm. Sana.
Mimi haiwezekani kama nimekubali kuolewa na wewe afu yani itokee tu ghafla tu nitoke niende kwa mtu mwingine, lazima kuwe kuna sababu.
Mm.
Umenielewa? Ikiwezekana yule dada
Ah, bora ingekuwa hapa hapa sasa.
sikiliza sasa.
Yale ni mawasiliano yalisha, watu walishayapanga before. Inawezekana ufike sehemu tu uende hotelini. Eh?
Sasha, ukishakuwa mjini hapa upotei mama, upo.
Mm. Mm.
Ehe, kuna watu kibao kazi yao wapo tu kwa ajili ya watoto wazuri, kuwachukua kuwapeleka sehemu nzuri. Kuna watu kazi yao tu wewe ukilia chozi lako likitoka yeye hataki ulia.
Eh? Abose maneno yao unachanganya.
Anataka kukubembeleza, hataki uwe na stress sasa.
Mm. Mm.
Sasa wewe ukiangalia huku sijui Bugatti, sijui Kiswift, sijui kitu gani huko.
Eh, Bugatti.
Mtu anakuchanganya.
Bugatti kavurugwa. Mm?
Kwa nini usitafute sehemu ambayo mtu mwingine anakuliwaza, ikiwezekana mtu anakupoza?
Ah, lakini pia sasa kwa safari hii Bugatti pia nimemuelewa.
Angekuwa amemfumania kwa maana kamkuta tatu kwa tatu kweli.
Kwa nini uniache mimi wewe uende hoteli nyingine? Wewe dada umelogwa na kuuliza kwa nini uniache? Lakini pia kwamba Bugatti aliongea, nimeisikia voice note kwenye mitandao huko kwamba Bugatti aliongea na akatumia kuna lugha mwenyewe anazozijua na akasema kwamba usifikiri voice note nilokutumia kwamba labda nakuhitaji, hapana. Yaani wewe mimi wala sina shida na wewe, wala sina mpango na wewe, utakula block kote, wala sitaki mazungumzo na wewe. Lakini sasa zile voice note katuma Bugatti. Kwa nini sasa zimetufikia? Kwa maana ndio hapo tunaporudi pale pale. Ina maana kama yani mimi kwa upande wangu naona kama mwanamke kama alikuwa anatafuta sababu apate kumdhalilisha mwenzie.
Hapana Sasha, ngoja nikwambie kuna kitu ambacho Sasha pamoja na watazamaji wa Kitenge TV wanatakiwa kufahamu.
Mm.
Sasha, mapenzi jamani, mapenzi hayana mtoto, hayana mtu mzima, hayana kijana, hayana mzee, hayana formula.
Mhm. Mm. Unaambiwa hayana formula.
Upo?
Mm.
Umenielewa? Mpaka yule Bugatti au huyo Kiswift au kinani kuona kutoa mambo yote hayo ukasikia kayasema hayo yote kuongea ni maumivu.
Mm. Mm.
Alikuwa anataka pa kupumulia. Nisubiri sasa.
Aliyetuma voice note ni Bugatti na aliyevujisha nani?
Nisikilize ndo maana nisikilize.
Mm.
Hiyo voice note walovujisha hata ikiwezekana, ngoja nikwambie.
Mm.
Ukiwa na mahusiano na mtu maarufu na mtu mwingine wa kawaida ni vitu viwili tofauti sasa.
Mm.
Umenielewa sijui? Kwa sababu yule Bugatti ikiwezekana aidha akatuma mwenyewe, hata huyo mwanamke.
Mm.
Mwanamke kivipi?
Mm.
Mwanamke yule hana ndugu, umenielewa eh? Ana jamaa na marafiki. Kwa sababu alimtuma, kuna voice note moja ambayo alimwambia kwamba ukijaribu tu kuongea labda nini ataita press.
Ateta press.
Umenielewa eh? Kwa hiyo kama alikuwa anamtisha, kwa maana mwanamke asiseme chochote mara ya kwanza.
Mm.
Kwa maana hiyo naye ana mambo ambayo alofanya sio mazuri. Kama wewe unajijua wewe ni msafi, huna chochote, kwa nini umtishe mwenzio? Sasa pale mwanamke na yeye Sasha hajaongea chochote.
Kwa hiyo lakini mwanamke kwani ameongea mpaka muda huu?
Yeye anavyoongea kwenye mitandao, yeye ana status zake tu unaziona mama kwenye Insta huko, umenielewa eh?
Mm. Mm.
Anaweka vinini vyake, viposti vyake, yani anaongea na maandishi upo. Na hizo sauti hata mimi mwenyewe Sasha niko na jambo kama nimetolewa sauti mtu kanitishia, si lazima kutumia shoga yangu uisikilize hiyo, kuna leo na kesho.
Ah,
Uongo, nimededi au nimeumwa, wewe ndio utakuwa mtu kidogo kunisaidia, au umenielewa eh?
ndio. Mm.
Kwa hiyo hata hizi sauti zilizovujwa sio kwa kumlaumu mwanamke, inawezekana kazivujisha mtu mwingine, lakini yote katika kutafuta ile hafueni, umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu Sasha mapenzi tunaambiwa hayana mjanja, hayana mwenyewe. Lakini mimi nitaka nizungumze hapa Sasha, kukuongezea ni kwamba jinsi ambavyo maisha tunavyoishi jamani, kwenye maisha ya ndoa, umeelewa?
Mm.
Mtu ukimchoka mwenzio jamani, muachane kwa heri.
Mimi ninachokiona wewe hujui, mimi sijui, siri wanaijua wenyewe watu wale waliokuwa huko walotorokana.
Ni kweli.
Ila mimi nina ambacho nataka kumshauri tu mwanamke mwenzangu, hata kama umegombana na mtu wako kwa sababu ya kuwa hawara, Yule alikuwa mume, atakiwa ampe heshima yake kama mume.
Ni mume. Mm.
Hata kama yani una mambo yako, basi jiandae kwenda
Mm. Maana hata huyo mume mwenyewe pia anatakiwa ampe heshima mke wake. Umenielewa sawa?
Sawa, sawa.
Mm.
Lakini sasa swala la yeye, hata kama umekurufishana vipi Farida, mimi ndo nimekuchukua wewe, tumeenda hiyo sehemu, sio wewe ndo umenipeleka mimi.
Mm.
Mimi ndo nimekuchukua wewe, ndo nimekupeleka hiyo sehemu. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa na mtu wako labda mmemisiana ipo huko, subiri tumalize kilichotuleta, hata kama tulale mzungu wa nne, subiri tumalize kilichotuleta.
Mm.
Baada ya hapo tukisharudi hiyo safari, wewe tena anzisha safari yako wewe mwenyewe. Nenda kanizalilisha vizuri ambapo mimi sikuoni, lakini tendo la wewe kuniacha mimi, wewe ukaonekana tena hoteli nyingine.
Sasa hapo Sasha. Mm. Mm.
Kiukweli, sawa, kama Bugatti ana makosa basi ana makosa yake, lakini na pia mwanamke pia yeye ndo wa kwanza ameweza kumvua nguo mumewe nje ya nchi.
Hiyo sio kweli. Mm. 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 Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na gumzo mtaani, na leo bwana tuna discuss kuhusiana na masuala zima ya mahusiano. Kama unavyofahamu huko mitandaoni mambo ambayo yametrend ni mambo ya mahusiano. Na Sasha, hapa mimi nitaka nikujibu ni kwamba ni hivi, pamoja na kwa faida ya wasikilizaji.
Mm.
Umeona? Jamani, tusioe kwa miemko.
Mhm.
Umenielewa? Usioe kwa sababu Sasha, baadhi ya wanaume wengi ambao wengine wanataka. Umenielewa?
Mm.
Mwanaume anajua kabisa mwanamke mzuri ni ila anataka kuna wanaume wanaoa mwanamke tu kwa sababu yule mwanamke mzuri. Umenielewa? Sawa, wanawake wazuri hawajakatazwa kuolewa, lakini unatakiwa baadhi ya vitu ujiridhishe ambavyo wewe vile unavyovitaka vipo.
Ndio.
Umenielewa eh?
Mm.
Nataka mke wangu awe na stara, stara anayo. Nataka mke wangu awe na uvumilivu, uvumilivu anao. Kuna wanawake hawana vifua, jambo lolote akiongea na mume wake ndani sile anakuja kuambia marafiki.
Hai, siri zote.
Wanawake wangapi wanachukuliwa waume zao kwa sababu ya mambo mume anamwambia jamani, au nina vitu ndani na kitu cha thamani hiki na hiki.
Eh. Kashasema.
Kashasema. Yaani akae vizuri, haulizwi yani. Yaani subiri mume tu akitoka anaanza kupiga simu. Ai shoga yangu, mume wangu mwenzangu ndani ana hela kibao kwenye kaficha chini ya zulia, mwenzangu sio kazitoa wapi.
Kaficha huko chini ya zulia huko.
Mimi hapa ninapokuambia nimeshabeba kila kitano, yeye tena anaposema uki milioni 1.
Mm.
Kumbe tena anakaribisha wezi. Mwisho wa siku akitokea hata kama ni mwizi akaja mtu mwingine akaiba au jambo lingine lolote, au tena unamkaribisha wewe rafiki yako, anapompigia tena mumeo simu, shemeji nina shida, lakini usimwambie shoga yangu, shemeji tena ana hela ndio akusaidia.
Mm. Mm. Lakini aliniambia una hela. Mm.
Ndio mambo anapoanza kuharibika.
Wewe unaisema una kifua na naenda kupelekea pia kifua hana.
Kwa hiyo jamani, hata wanaume wengi au wanawake jamani, usiolewe kwa miemko. Usiolewe na mkaka tena kisa tumemwona sijui ana six pack, sijui kitu gani, alafu unaenda mule ndani huli vizuri, unakondeana, umechoka. Maana kuna wanaume wengine.
Bora mwenye six pack mtashiba six pack. Kuna wana
Shoga unashiba six pack.
kwa sababu sasa hivi watu wanawake watu wa mjini, baadhi ya wanawake wanataka wanaume waliovimba juu.
Na wanawake wanaotaka hivyo sasa, ukiangalia wengi wao wanajiweza kidogo, uongo na vichenji, na wanawaendesha au six pack.
Ehe. Mm. Anakuwa alafu ukimuuliza kwani huyu bwana umempendea nini? Yaani huyu unajua nini? Yaani kuna mwanamume ambaye ukitoka naye kwamba alichogundua katika mapenzi kuna mwanamke wa kulea watoto na kuna mwanamke wa outing.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Ndio yeye ninaosema ehe.
Na kuna mwanaume kazi yako wewe kulala nyumbani, alafu kuna wanaume wenzio wanakusaidia.
Eh.
Umeelewa vizuri kwamba yani ana muonekano, unajua yule kaka ana muonekano sana.
Mm.
Kumbe ndio maana sisi wanawake sasa tunatapeliwa kila siku.
Eh.
Mtu ana kifua mia nyekundu hana.
Eh.
Wewe tena ndio roho yako, mama mshahara wako wote ndio unampa. Alafu kumbe yule kaka kaja kwako after money, hana mapenzi.
Mm.
Mapenzi sio pesa sawa. Lakini baadhi ya wanaume sasa hivi wenyewe wanataka miteremko kama ume shobo.
Eh.
Yaani wanawake sasa hivi unajua shobo. Shobo mtu anamshobokea mwanaume mpaka mwenyewe anajiuliza huyu dada mzima au chizi. Eh?
Na hata unaposema kwenye shobo, kuna baadhi pia na wanaume jamani, mjaribu kubalance hizo shobo zenu. Sababu unamkuta mwanaume mwingine Sasha, yani kwa sababu tu yeye ndo hivyo shobo anakushobokea, si ndio? Kashakuona ana pesa yake vizuri, kashakuona mdada mzuri tena anakushobokea mwanamke tena ukijinunisha unataka, maana unasikia bi mdogo naye kazi yake ilikuwa kujinunisha. Akitaka kitu ananuna, shoga yangu analetoa gari.
Eh.
Ananuna yeye. Sasa safari hii ndo kanuna ule bwana, lakini ndo kachoka. Umeelewa sijui?
Aha!
Ehe.
Talaka nginja nginja, talaka nginja.
Kwa hiyo
Ha! Mabegi yako mkononi.
lakini sio kwa raha jamani, lakini sasa na sasa hivi zimecharuka.
Hatari hizi talaka hizi zitaua watu. Ha?
Sasa kuna mwingine huko tena kaachwa.
Hmm.
Yaani sasa hivi nakwambia mwezi wa 12 tutajikuta sisi mimi na wewe shoga yangu.
Eh. Eh. We.
Kwa sababu watu wanaachwa tu.
Wanaachwaje? Ah.
Ndio hivyo uvumilivu. Tatizo kinachokuja ni kwamba wanaoana huko lakini wanakuja kuachana mtandaoni.
Ah.
Upo.
Mnaona wawili mnachumbiana na familia zenu, hatimaye mkiachana tunakutana, mnakuja kutugia sisi na mabando yetu.
Ehe. Eka eka wanakuja kutupa sisi ya mabando.
Simu zetu sasa hivi lazima tuweke mabando kwa ajili yenu. Kwa nini mnatutesa?
Shoga yangu hujalala vizuri kesho.
Lakini hebu achaneni nyumbani kimya kimya na picha msifute. Ah, wananichanganya.
Lakini ndio dunia, ndio mastaa wetu hawa.
Mastaa Hata mnatumalizia mabado.
Umo umo unajifunza.
Ehe.
Wamejua kutumalizia mabando shoga yangu.
Mm.
Maana mwingine tena huo upande mwingine tena uko unasikia naye kaachwa. Si unajua yule yule nani wetu anavyobaki ndio huyo huyo, lakini sasa
Ndiyo nani yule astaghfir astaghfir. Eh. Ndio huyo huyo. Ha.
anajitia baba wa mahaba, anakwambiaje mwanamke wako akitaka pesa mpe ya kwanza.
Ha, pale alikuwa baba mahaba, au pale anajiita nini? Madavidavi sijui manini. Ha, walikutana. Sasa mapenzi yao yalikuwaje Faridi?
Mapenzi yao unajua na wenyewe. Unajua Mungu anakupa unayemtaka wewe mwenzangu.
Mm.
Anakupa mnaofanana naye.
Hey! Ui.
Ukiona mmeachana ujue hujafanana naye.
Mm.
Kwa hiyo Bishosti na yule hawajawezana. Kuna vitu havija. Lakini ukiona unadumu ujue wewe umefanana naye na mmewezana, yani mmekubaliana. Sababu kwa wakati mwingine unakutana mume chizi, mwanamke taira.
Mm. Mm. Ndio maana unaambiwa ile kijimbo gani, penzi hili limeshaandikwa, limeshaandikwa.
Oh. Wewe.
Eh, penzi likiandikwa limeandikwa.
We.
Hata mkisema hatuwezi kugombana wala kuachana. Lakini nyinyi mkioana, mkitoleana mahali na sisi tujue.
Eh.
Mkikopa na sisi tujue. Maanake mwanzo usema tumehama ile nyumba nimemtoa nani? Mwanzo sijui bibi alikuwa anakaa Masaki, sijui Mikocheni, nilivyosikia.
Eh.
Sina uhakika. Baadaye bwana akamhamisha akampeleka bibi wapi? Migo Migo Magomeni. Kwa hiyo kamtoa Uzunguni, kampeleka maeneo yetu yenyewe tulioyazoea yenyewe ndoa zetu za Uswahilini hatuna neno.
Kamleta Uswahilini kwetu ya kujidai.
Lakini kuna mtu kuna siku alicomment atapaweza. Mm?
Hapo.
Sasa cha kushangaza ndoa chali. Mapenzi yale na wale walikuwa yale bibi mwenyewe kwa sema mashallah nampenda, sijui nini.
Sasha. Na ndo maana Ray JD kasemaje? Ndoa Ray JD hata kama ana penzi lake lakini kakwambiaje?
Ha, jadi mwenyewe ana penzi lake je. Ha. Mm.
Ndoa sio kuingia mbinguni, kwa hiyo muache. Sote tunamwambia mbona uolewi, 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 anakwambia ndoa sio kuingia mbinguni kwamba ehe.
Mm. Sio kama ndo tutaenda auto.
Alafu unaambiwa pia ndoa sio makalio kila mtu anayo.
Ehe, ndo nakwambiaje.
Umeelewa eh?
Na kuna mtu pia juzi kati aliingia alikuwa kidogo anataka hizi ndoa zetu zilizopita mbili hizi zilizotukamatia miezi.
Mm.
Maana kuna miezi ilikuwa miezi ya ndoa tu hapa.
Eh.
Ehe, sasa huu mwezi wa mwisho tuliosherekea huu ndoa iliyofanyika karibia siku 7 au siku 8, kila siku kuna kukabidhiana gauni, leo kuna kumbusu bebi, leo kuna kupiga pasi gauni, sijui kwamba kuna mtu aliingia kwenye hiyo peji ya huyu dada, sijui alicomment, sijui aliingia kwamba akiandika kwamba mbona ndoa ya mwenzio tena ndo alifanya ndoa sijui iliyofunika ilikuwa nzuri, mbona mwenzio ajiaje kwenye mitandao wewe muda wote.
Eh. Mm. Eh. Eh. Mm.
Yani kama kuna mtu kile kitu kimemuuma.
Kuna watu wana wivu.
Kuna watu wanamwenyewe kwa sababu yule bibi, na unamjua yule bibi Mchaga yule ana mahaba.
Eh.
Mchaga ana mahaba sijai kuona.
Nakwambiaje Sasha?
Aka kidogo mume wangu.
Mm.
Kidogo, mume wangu.
Na ndo raha ya ndoa shoga yangu.
Kwa hiyo anafanya vile, kumbe kuna watu, unajua siku zote kuna mashetani yani ibilisi ana nguvu unaambiwa.
Mm.
Kwa hiyo yani yule ibilisi yani anataka kumfanya kama mwenzie ajisikie vibaya.
Kwani hata ilovunjika kama sio ibilisi kutia nguvu si mtu kaona wale, kamuona ule bwana ana enjoy na watu wana wake zake wawili, lakini kamuona katika ule mke wake mmoja kwamba huyu naweza kumchomoa.
Mwenzie ndo akafanya Mm.
Ndio yule ibilisi unaomsema wewe ndo akaingia akaenda kuyavuruga mambo.
Ndio.
Kwa hiyo Sasha, kuna mtu mwingine hapo ukipendeza wewe, ukiongea na mume wako vizuri, yeye roho yake inamuuma. Kisa tu mahusiano yake yameharibika, kisa yeye tu hana mambo mazuri, kisa tu maisha yake hayaeleweki.
Ha. Ah ah.
Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani kama kawaida, huko na mimi Farida pamoja na Sasha mtoto wa Kishua. Na bwana, sasa hivi tunakwambia gumzo, tunazungumzia mambo ambayo yana trend kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini mambo ambayo ndio maisha yetu ambayo tunaishi.
Mm. Mm.
Na leo bwana, tulikuwa tunazungumzia masuala ya mahusiano, masuala ya mapenzi. Kama unavyofahamu, mwezi huu ndio unaelekea kwenye kuisha, tupo katikati ya mwezi, mwezi wa pili ukiingia, kuna watu wameolewa tu wiki moja, wengine washachika huko mtaani.
Ndoa zinavunjika. Mm. Mwezi unaisha na ndoa zinaisha. Wameachwa. Eh.
Sasha, kitu kilichomtokea huyu bwana sio yeye tu, unajua, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, lakini kuna watu huko mtaani Sasha wamewatokea zaidi ya huyu bwana.
Mm. Mm. Eh.
Kuna wanawake wanaosumbua waume zao, kuna wanawake wanapata kila kitu kwa waume zao.
We. Mm.
Sasha, mwanaume utake nini asikupe?
Mm.
Maana kuna wanawake wengine jamani, wanatafuta riski hata kupata mwanaume wa kumpa, yule wa kumpenda tu, wa kumjali hampati.
Jamani kuna watu wanatafuta mapenzi tu.
Umenielewa? Kuna watu wanatafuta mapenzi
Wao hawana shida. Wao yeye anataka penzi lako, umlindie penzi lako, yani umhakikishie kwamba hautamtesa. Yeye anataka tu zile treatment za penzi.
Kabisa.
Akigeuka kashukua na mpenzi, lakini sasa unamkuta mtu unamwamini, unachukua moyo wako tena ule, unaambia tena nishikie.
Basi ule moyo atakavyofanya, mara kaufulia, mara kauoshea vyombo, mara ananing'iniza juu.
Maana uning'iniza juu kwenye kibanio.
Hata sijajua anania gani na mie.
Kwa hiyo watu wa design hiyo jamani, kati wa wanawake pamoja na wanaume jamani, tubadilike, kwa sababu haya ndio wanafanya mambo yanaleta matatizo.
Eh?
Sasha, kwenye mitandao pia kijamii kuna mvulana umeona wa chuo amejiua kisa mwanamke kamuonga.
Si. Ah.
Wewe nakwambiaje, siku ile ya nani, Boxing Day, ndio Christmas mwaka jana, Boxing Day nakwambia kamuonga, kumbe simu upo ya iPhone 14 upo shoga yangu.
Mm. Eh. Eh. Halio. Yeye anayo.
Yani unaambiwa kwanza, mara ya kwanza itaka kujinyonga, marafiki zake wakamuokoa, alishakunywa na sumu kabisa.
Mhm. Ah ah.
Wakamuokoa pakachu pakachu mpaka hospitali kapona.
Mhm.
Hii safari tena kaongo sasa mwanamke sasa ndo unaona, na katika kusoma comments za watu inaonekana yule mwanamke huyu kama ni mwanaume wake wa pili. Kuna watu wana nyota ya kupendwa jamani.
Eh.
Kuna watu wana nyota ya bahati ya kupewa vitu vizuri, lakini mioyo yao sasa.
Mm.
Kama unaona mtoto wa mtu umpendi jamani, basi usikubali na vitu vyake.
Acha kuchukua vitu vyake. Eh?
Uongo, chukua vile vidogodogo, vile vikubwa ambavyo unavijua viache.
Ah, hivyo hapana, hivyo vidogo hivyo vidogo dogo ndio vinaleta vikubwa.
Maana kutochukua kabisa hapana.
Kwa hiyo kwa sababu mtoto wa watu kazaliwa na mzazi kama wewe, mtoto wa kike, hebu mwache aende na vitu vyake. Tena mwambie tu kweli, oya, mimi bwana, mimi naona mimi na wewe hatuwezani. Hebu kaitafute type yako udili nayo. Kwa sababu mimi utakuja sasa na nitakunywa bia zako, kila siku mimi nakuagiza vitu vipya. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna mimi kama nakuletea dharau. Kwa hiyo mwisho wa siku hebu wewe niache. Hebu kwanza jaribu wewe kaa kule na mimi nikae huku.
Alafu na kwa kuongezea Sasha, labda kwa hao kuacha, kwa wale mtu ambao unajijua, kama unajijua uwezo wako mdogo, usijitutumue kaunga ngano ukajikui kivipi Sasha?
Umenielewa? Mm. Kujitutumuaje sasa hapo? Eh.
Kama huyo kaka, yeye ni mwanafunzi, unaambiwa ile si ndio wanapaga mabomu sijui ya shule.
Mm.
Ile bomu lake yeye kalichukua ndo kaenda kulinunua hiyo simu. Upo baada ya kulipa ada kanunua. Ndio maana kajinyonga kwa mengi yule. Yule stress, msongo wa mawazo shoga yangu. Sijui unanielewa. Kwa kama unajiona wewe mwanaume huna uwezo usijitutumue vitu vikubwa.
Lakini sisi ah ah.
Lakini pia Sasha, mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, tumependana.
Mm.
Ukinipa kitu sio tena ndo adhabu. Umenielewa?
Mm.
Tumetumiana, tumeenjoy wote, umenitumia, nimekutumia, au sio?
Mm, ndio tumetumiana.
Mapenzi yako mwenyewe ndio umeamua kunipa mimi ya iPhone, au sio?
Ndio. Mm, mm.
Mapenzi yako mwenyewe ndio umeamua kunipa mimi gari.
Sasa nisikilize hizi iPhone.
Lakini sina sio, kuna mwanaume mwingine akishakupa vitu akiongea tu Sasha mkiachana, nimemnunulia gari kwa na simu.
Nilivyokununulia simu, naomba simu yangu. Mm.
Yana anakusakama, nilikuomba, si mapenzi yako.
Ndo hapo. Mhm. Kuna watu wanachukua mpaka vyombo vya ndani, wanasema hizo 14.
Ukiachana ndio naona mapenzi.
Yaani kuna baadhi ya wanaume akiachana na mwanamke anachukua mpaka kijiko.
Wapo.
Kijiko. Yaani anamkomesha mwana. Sasa ndio mimi nataka niseme.
Na anakunyang'anya kabisa.
Anakunyang'anya, mimi nataka niseme. Jamani, hizi iPhone zina umeona 14 hiyo. Mtu roho imetoka.
Subiri ije nyingine inaokuja, maana iPhone watatuua.
Eh? Ehe, 14 hiyo kamtoa mtu hai 14. Mtu kashajiminya mwenyewe mwenyewe, saa ingine anatumia kiswaswadu. Mpenzi wangu, acha tunapokota.
Na ukimuona huyo kaka, marehemu asemwi, lakini tuendelee.
Mm, mm. Mashallah. Ehe, sasa kijana wa watu kakupa 14 yake, umeshindwa kuitumia vizuri jamani. Ulipokelea nini kama mtoto wa watu umtaki? Eh? Mimi binafsi yangu baba nakwambia wanaume na wanawake wote wamekuwa matapeli baadhi. Kuna wanawake matapeli, kuna wanaume matapeli. Yaani sasa hivi mambo ni kutapeliana tu. Sasa hivi huyu kamwai huyu, lakini kuna kipindi mwanamume pia tena wanaume ndio wanaongoza kwa kutupiga.
Sana.
Eh?
Unajua wanaume anakupiga vipi? Usiona shida ya simu anakupa.
Mm.
Na akisha kujua kama wewe uko vizuri una kiuwezo.
Mm.
Maana kuna wanaume sasa hivi wanakuwa na wewe kwenye anawekeza, ana target.
Anawekeza. Yaani kama analipa rejesho lile. Mm.
Kama alipa sawia, kama aliparejesha.
He.
Kama unataka simu mama anakupa. Si unataka si kwenda salon sana, najua wanawake sisi vitu vyetu si vidogo vidogo.
Mm.
Nataka kaeke nywele, si kaeke vikope, nikaeke makucha, si kaeke manini. Anachowekeza yeye na unachokitoa wewe tofauti. Afu anakupiga mzigo wake mmoja huu, anakwambia baby, yani hapa nimekwama sehemu, yani mizigo ninahitajika kama milioni 50 hivi, sio unaipataje?
Mzigo. Mzigo. Yaani madawa zao ni mizigo. Mzigo wangu umekwama.
Wewe tena ukiangalia kwenye akaunti chako na milioni 15, maana yuko wengine hujafika.
Ushaingia. Mm.
Yaani baby si utafanyaje kimi kama yani mimi naweza
Hapo sasa ndo utakapoimba shida ni ndo kinachokukuta.
mimi naweza kusaidia kidogo tu baby. Una kama shilingi ngapi nifanya? Da, na kama milioni 15. Da, sijui itakuwaje.
Ana kichwa penye hiyo.
Da, yani haitoshi. Da, sitakuwaje.
Hebu kwanza nipe hiyo afu nitajua nafanyaje.
Lakini tuma hiyo, itume hiyo hiyo.
Mm.
Ndio umepigwa dada.
Ngoja nitajua.
Kwa hiyo mjiandae, kuna wanaume Usifikiri mwanaume anakupenda, mwanaume anakuletea vizado. Kuna wanaume jamani, muwe makini. Ukishamwona mwanaume wapigaji, hasa wa madalali hao, mwanaume anakupa mpaka gari lakini hakupi kadi.
Wapigaji. Hai. Hai. Mimi kwanza mchezo wa kuniletea gari bila kadi rudi nayo. Sina shida ya gari kwa sababu wewe tena unaniletea wewe dogo, mimi nishamiliki zaidi ya hayo. Kwa hiyo kama una mpango wa kunipa gari, fanya kuniletea na kadi imeandikwa jina langu. Pambe tu. Ili tukikabidhiana pale na tunaulizana tukiachana nipokonye. Ndio maana nataka hiyo kadi. Mambo ya kuniletea mimi photocopy sitaki, mimi nataka mzigo OG. Hiyo kopi baki nayo nyumbani kwako, piga nayo picha. OG nigee mimi mzigo mwenyewe niweke ninapojua, hata nitaupeleka hata kwa bibi Chanika. Maana ningekaa nao naweza hata kwa ofisi yako kuja kuuchukua wewe mwenyewe.
Umeona eh?
Eh.
Alafu kingine kwa kutaka kuongezea hapo Sasha, kuna pia mapenzi mengine unakuta watu wametulia tu, mapenzi yao ni mazuri, lakini kuna mtu tu mwingine anakuja kuharibu.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mfano mzuri wa dada yetu ambaye kusema mwaka jana, dada yetu Opa wa Mchaga kaolewa mwenyewe na ndoa yake na bwana wake Richi.
Mm. Mm. Hebu tuipige makofi kwa.
Sio, umenielewa vizuri eh?
Mm.
Lakini kuna watu tu yani sikiliza, kabla hajaolewa kuna watu walikuwa hata wametulia tuli.
Vizabizabina. Ah ah, walishapigishaga shoti, mwanamke kakuzidi. Mwanamke kakuzidi umri, mwanamke kashamaliza.
Hii ya shoti ndogo shoga yangu.
Mwanamke kamaliza watu wote, katembea na marafiki na mabosi. Watu walichafua, lakini yule kwanza mimi nataka nimpe big up huyu mkaka huyu.
Ya shoti ndogo.
Huyu ni nani? Ndo anaitwa nani huyu?
Lichi
Huyu Rich Mitindo. Yaani wewe kaka ni bonge la mwanaume. Unapo serious, unapopenda sehemu unaambiwa ziba, kwa sababu kama Rich angekuwa ni mpenzi msikilizaji wasingefika walipo.
wewe. Masikio. Asingefika.
Umenielewa? Lakini Rich alikubali kwa sababu anapozalilishwa Wolper na yeye anazalilika. Na yeye mpaka saa nyingine pia alikuwa anatiwa kwenye mkumbo. Yaani mwanaume tunamshangaa. Ana usharobaro wake wote kulamba lips, sijui nini anasalitiwa.
Alafu kwa kuongezea tu tumwambie dada yetu Opa kwamba hakuna mwanaume ambaye ni mkamilifu. Wanaume wote wana mapungufu yao.
Ndio.
Lakini kama mume wako anakupenda, anawapenda watoto wako, anakujali, anakuheshimu, ng'ang'ania.
Sana. Ai.
Umenielewa? Kwa sababu kuna watu wanasema choko choko eti sijui kaza nje, sijui nini. Yaani washaona ndoa tu watu watakuharibu mambo.
He.
Mitandaoni huko shoga yangu watu watakuwa. Nikasema haya yote wakati kwenye mahusiano watu hawakuyaleta. Lakini watu wakishaona watu wana furaha, kuna mwingine kama ulivyosema mtu akiposti tu picha zao, mtu hawa nao wanapostiana kila wakati.
Yaani mitandao kaa ifungwe.
Waache, ndio maisha yao, wanaamua kufurahia hapo. Umeelewa? Sio kila mtu aonyeshe kila kitu ambacho kinachoendelea.
Ila sasa mimi nachoona faida katika swala la mahusiano, mkiamua kupendana pendaneni tu, hata mtu aje aseme nini.
Kabisa.
Achaneni wenyewe kwa mambo yenu, sio kwa ajili ya binadamu. Eti sio kaongea udada muuni, mwacheni. Na ndio maana kuna kile kijimbo, kama anauza basi waambie mimi ndo ninaye kununua.
Mtazamaji wa Kitenge TV, na hii ndio ilikuwa Gumzo Mtaani. Na asante sana Pizo Wida pamoja na Savana ambao ni cameraman wetu ambao umetupendezesha hapa, tunaonekana vizuri jamani.
Ndio.
Tuna shine, lakini pia usisahau kusubscribe Kitenge TV.